Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Florence Turuka ametoa wito kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam kutumia miundombinu kupitisha maji machafu kwa malengo yaliyokusudiwa. Akizungumza katika ziara yake ya kukagua mifereji mikubwa wa maji katika taka uliojengwa Buguruni kwa Mnyamani, Turuka amesema miundombinu hiyo imejengwa kwa ajili ya kupitisha maji taka na si vinginevyo, huku akiwataka wananchi wa eneo hilo kuchukua tahadhari ya ugonjwa wa kipindupindu.
Imeonekana kwamba watu wanajaza takataka wakitoa takataka zao za ndani, zile ngumu zinakuja huku, zile nyingine za kwenye vyoo zinakuja huku, na ndio maana sasa huu mtaro umeziba. Sasa kuziba kwa huu mtaro kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa hasa sasa hivi ambapo tunazungumzia swala zima la kipindupindu. Sasa mimi naitoe rai tu kwa wananchi kwamba hii miundombinu ni miundombinu ambayo inatusaidia wote. Sasa kama watu wanatoka huku wanakuja kutupa takataka kwenye mtaro, mtaro ambao unasafirisha maji machafu, ukiziba kwa kweli tatizo linakuwa ni kubwa.
Turuka ameagiza halmashauri ya wilaya Ilala kumtafuta mkandarasi atakayeweza kukamilisha mfereji wa maji taka wa Buguruni ambao bado haujakamilika.
Ule mtaro, kama utakumbuka kwamba kule Buguruni kwa Mnyamani kulikuwa na shida, tulikuwa tunataka kwenda kuangalia ule mtaro. Mtaro umeanza kujengwa, lakini tunaamini kabisa kwamba unaweza kujengwa vizuri zaidi ya vile ulivyojengwa, na kwa sababu hiyo tumeomba wenzetu wa halmashauri ya manispaa ya Ilala wamtafute mkandarasi, wakae naye ili waone namna gani tunaweza tukafanya ile kazi kwa haraka ili iweze kukamilika.
Aidha, Turuka amewataka wananchi kuchemsha maji ya kunywa kutokana na kuwa kuna baadhi ya mifereji ya maji taka inayoingiliana na mifereji ya safi, ambapo tayari mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO wameshaanza kulishughulikia tatizo hilo.